Pengine umeweza kuzoea kuwa samaki ni mboga ama kitoweo tu, lakini unaweza ukafahamu kwamba samaki anaweza kutumika kama malighafi, hususan samaki aina ya sangara, malighafi ambayo inatengeneza viatu, mikoba na mikanda ya aina mbalimbali. Tuangazie taarifa hiyo kwa undani zaidi kutoka kwa Pasco Michael.
Mara nyingi samaki aina ya sangara inatumika kama kitoweo cha familia, kumbe ni bidhaa madhubuti ya ngozi. Joseph Limbu ni mbunifu wa kutengeneza viatu vya aina mbalimbali ikiwemo mikoba. Anaeleza upatikanaji wa ngozi na ubora wake.
Kwa hizi ngozi tunavyopata, tunafuata pale Mwanza, pale DIT Mwanza tunapata, tunachakatiwa pale, tunatengenezwa nasi tunafuata, tunatengeneza viatu kama unavyoona viatu hivi. Ubora wake ni unafanana tu na ngozi zingine za ng'ombe. Hii ngozi ya samaki inatengeneza mikanda, viatu, mikoba, wareti, mikanda ya saa na vitu vingine hivi kwa ajili ya urembo kama vile mikoba hii midogo midogo.
Baadhi ya wakazi wa Mkula wilaya ya Busega wanaonesha mshangao wa ngozi ya samaki kutumika kutengenezea viatu.
Sasa kwa uzoefu wangu mimi nilikuwa najua tu samaki ni kitoweo na wala sikutegemea kama inaweza kufanya kazi nyingine, lakini nikashuhudia sasa na kiatu chenyewe kama unavyoona kiona hapa, hii hapa ni ngozi ya samaki, alafu hii hapa ngozi ya ng'ombe. Unaona, kwa kweli samaki hana matumizi ya aina moja peke yake.
Yaani unaweza ukasikia, lakini leo nimeshuhudia kwa macho yangu kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Nimekusikia, nimekusoma kwenye baadhi ya vitabu inaweza matumizi ya samaki, lakini leo nashuhudia kabisa kwamba uhalisia wa kile ambacho nilikisoma au nilikisikia, naona kabisa ni ngozi nzuri.
Nini kifanyike ili kuwepo kwa ngozi za kukidhi mahitaji?
Tusubiri samaki wao wakubwa ndipo tupate samaki, tupate nyama pia na hata matirio mengine kwa ajili ya kutengenezwa vitu vingine mbalimbali. Hususan kwetu sisi tumeshukuru sana kwa hiki tunachokiona kama vile ngozi hii tunatengeneza viatu mbalimbali.
Shauri yangu kwa wananchi na hasa watumiaji wa samaki, tusiwavue samaki wakingali wachanga, maana tunapoteza malighafi ambayo ingetusaidia tena katika kuendeleza viwanda vyetu vidogo vidogo. Na vitu hivi tunaweza tukatupatia hata fedha za kigeni, maana tunaweza tukauza hata nchi za nje tukapata fedha za kigeni.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC Ardhio.
Shukran sana.